Mitume. Haleluya,
Haya bwana, haleluya, hosana. Tayari muda mzuri kabisa imeshafika, nuru ya jioni ambayo tunakaribisha hapa. Tayari mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuzungumza nasi jioni ya leo. Natukaribisha sana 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 kwa mara nyingine, kwa wakati mwingine, baada ya mapumziko mafupi takriban wiki nzima, tunakutana hapa siku kama ya leo, na hii ni siku nzuri, lakini pia utapata mambo mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Baraka kutoka pale Mindu. Bwana mtumishi, saizi mvua zinaendelea kunyesha, mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Naam, naam,
Vipi lakini amani ipo huko?
amani ipo ya kutosha.
Kabisa?
Yeah.
Haya bwana, basi tukaribishe sana sana kuweza kupata nuru ya jioni. Kama ilivyo nuru, nuru ni kuangaza, ni kuhakikisha kwamba inakupa mwanga na unaweza kubarikiwa ukiwa popote. Pia unaweza kutuma ujumbe, lakini pia hapo baadaye tutakupa fursa ya kupiga simu kupitia namba yetu 0652 767010. Mimi naye kualika naitwa Simon Nyimbi, nikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Baraka kutoka pale maeneo ya Mindu ambako ndiko huduma inapatikana, lakini pia tuko na mtumishi
Petro Boaz.
Petro Boaz, ana jina zuri huyo, Petro Boaz. Basi nawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe na karibu sana.
Amen.
Amen. Karibuni sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu Nyimbi, Mungu akubariki sana.
Amina. Nawe pia ubarikiwe.
Tunashukuru tunashukuru kutuandalia platform vizuri ili tuweze kuwa huru sasa kuzungumza na wasikilizaji.
Amina, amina.
Kwa kweli tunamshukuru Bwana, ndugu msikilizaji na pia mtazamaji. Tunakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine umetulia hapo nyumbani kwako, au labda uko katika gari, au uko pengine shambani, au upo hata kwenye biashara yako, lakini pembeni sauti ya Okoa FM inasikika. Naomba nikusalimu na nikwambie Mungu akubariki kwa kufungulia station hii. Naamini kuna kitu Mungu atafanya jioni ya leo kwa ajili yako. Na pengine kama una rafiki yako, hebu mwalike aje hapo ulipo sahi kusikiliza na kubarikiwa pamoja nawe. Kama yuko mbali, basi mpigie hata simu basi afungulie station ya Okoa FM apate kusikiliza nuru ya jioni. Na nuru, tunaposema nuru ya jioni si utani, ni nuru kweli, na nuru ni neno la Mungu lililofunuliwa wakati huu. Neno limefunuliwa na hilo neno ndio tunalokwenda kuliangalia jioni hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tutakuwa na somo jipya ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wangu. Tulikuwa na somo lilikuwa likisema ijue ahadi ya Eliya nabii. Sasa tuliishia tu mahali fulani kwa sababu masomo huwa ni marefu, huwezi kulimaliza neno. Kila unapoingia unapata kitu fulani kipya. Lakini leo tutaanza mada nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kabla hatujaanza chochote, hebu tu kwanza nijitambulishe kwa msikilizaji ambaye ni mara yake ya kwanza. Mimi naitwa Mchungaji Baraka Emmanuel Malema. Baraka Emmanuel Malema kutoka Mindu, Morogoro, Tanzania. Mindu, Morogoro, Tanzania. Na ni mchungaji wa kanisa linaitwa tu Kanisa la Waaminio wa Ujumbe, lenye si madhehebu. Kwa hiyo ni mchungaji asiyefungamana na dhehebu lolote. Ni Mkristo tu kama Yesu ambaye hakufungamana na dhehebu lolote wala mitume wake.
Yani hatufungamane dhehebu lolote, popote upo.
Mimi niko kwenye neno.
Okay.
Siungi mkono kitu kinaitwa dhehebu kwa sababu siyaoni kwenye Bible. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Okay.
Kwa hiyo nawapenda watu wote na ninaongea na watu wote neno la Mungu, basi ndio kitu nimeitiwa kufanya.
Haya bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikualike msikilizaji uwe huru kabisa.
Amen.
Usije ukawaza nitakuleta kwenye dhehebu fulani. Mimi nataka tu kukupeleka kwa Kristo. Na Kristo ni neno.
Amen.
Ni kuimarisha tu uhusiano wako kibinafsi na Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu Yesu karibu anarudi, anahitaji uhusiano wako uwe vizuri na yeye, na hakuna kitu kitakachoimarisha uhusiano wetu mzuri na Kristo ni neno la Mungu. Na Mungu amelileta neno siku hizi za mwisho, ndilo nalokutaka ulisikie ndugu msikilizaji na pia ndugu mtazamaji, maana tuko moja kwa moja online.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi hebu bila kupoteza wakati, hebu tuombe kwa ajili ya kumwalika Yesu Kristo aweze kuwa nasi hapa. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na dunia, na tanguliza shukrani za dhati mbele zako jioni ya leo kwa jinsi ulivyoiandaa siku hii tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kaandaa mazingira Kaandaa kila kitu, kaandaa hata msikilizaji, ukamwandalia hata hicho kifaa alichokishika apate kusikiliza neno lako Bwana Yesu.
Amen.
Tunakushukuru kwa matayarisho hayo, lakini Mungu, maandalizi hayo hayatakuwa na maana kama we mwenyewe hautashuka hapa na kusema na msikilizaji. Ndio sababu sasa nakuomba we ulisema pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Ndio maana nakualika sasa uvae ngozi yangu na unene na msikilizaji.
Amen.
Na kama atakuwa ni mwenye dhambi saa hii, jalia Roho wako atahukumu nafsi yake kutosha, hata ajionee aibu kubaki mwenye dhambi, atubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na kama yu mgonjwa, Bwana jalia neno hili lisababishe uponyaji wa kiungu anapoendelea kulisikia Bwana.
Amen.
Tunaomba isiwe ni mimi nanena, iwe ni wewe. Na wewe unajifunua kupitia maandiko, basi tunapofungua maandiko haya, fungua mioyo yetu ili neno hili lipate mahali pa kutua na kuzaa kwa jinsi yake.
Amen.
Asante umesikia, asante utatenda. Ibariki pia na redio hii, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi leo tutakuwa na somo linalosema tubu la sivyo utaangamia.
Amen.
Narudia tena, tubu la sivyo utaangamia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na somo letu linatoka katika kitabu cha Zekaria sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Zekaria 1 mstari wa 3. Labda nianze 1. Katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi waambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana na alibariki neno lake.
Amen.
Tunapokwenda kulitafakari saa hii. Sasa ndugu msikilizaji, huu ulikuwa ni wakati ambapo Israeli wameasi Bwana, wamemuasi Mungu.
Amen.
Na Mungu akawa amewaacha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amewaacha kabisa. Hakukuwa na ishara, hakukuwa na maajabu katikati yao, kwa sababu popote alipo wa kimbinguni kuna ya kimbinguni yanayoambatana naye.
Amen.
Na Mungu wetu ni wa kimbinguni, Supernatural.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Popote Mungu alipo kuna ishara, kuna maajabu, kuna miujiza, kuna uponyaji wa kiungu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kwa kuwa waliliacha neno, Mungu akaondoka. Kwa hiyo ishara nazo zikaondoka, miujiza ikaondoka, wakabaki baridi, wakavu, wa kawaida. Na nafikiri ndipo mahali kanisa lilipo leo. Na ndio sababu nataka tuzungumze vizuri jioni ya leo kwa maandiko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwamba uone hii hali ambayo kanisa, taifa la Israeli lilikuwa nayo, ndiyo hali ile ile ambayo kanisa la wakati wetu limeifikia.
Amen.
Kanisa la wakati wetu linaipitia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya Mungu anawaambia nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Amen.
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 Amina.
Unapomwacha Mungu, Mungu huwa haachi mtu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu. Mungu haachi mtu. Ni mtu anayeacha Mungu.
Amen.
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 Mungu hajawahi kuacha mtu. Ni mtu anayemwacha Mungu. Na daima unapomwacha Mungu utamkuta pale pale ulipomwacha.
Kweli.
Nami nasema kanisa la wakati huu limemwacha Mungu. Lilimwacha wapi? Pentekoste ya mitume kule.
Kweli, kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kule ndiko lilikomwacha.
Amen.
Likitaka limpate itabidi lirudi kwa mitume.
Amen.
Lirudi kwa Petro, lirudi kwa Paulo, lirudi kwa mitume kile walichosema.
Amen. Amina.
Hapo ndipo kanisa litampata Mungu leo.
Amen.
Vinginevyo haitasaidia.
Kweli, kweli,
Tumekuwa na vyuo vya Biblia vingi, lakini bado havijaweza kuzalisha nguvu za Mungu makanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumekuwa na wasomi wenye PhD, wenye LLD, Huwezi kumrudia Mungu kwa kwenda chuo cha Biblia.
Amen.
Amina.
Ni kweli.
Unamrudia Mungu kwa kwenda chumba cha juu ambako mitume walienda wakampata.
Amen.
Na wewe rudi hapo utampata.
Amen.
Na ishara zitarejea tena kanisani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya, nafikiri msikilizaji unanisikiliza kwa makini. Hapo ndipo tulipomwacha Mungu, ni tulipoacha mafundisho ya mitume.
Amen.
Tukajibunia ya kwetu. Tutaona msikilizaji tunapoendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anawataka warudi. Kurudi ni kurejea mahali ulipoacha njia. Ni kurejea mahali ulikotoka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kurejea ni kutubu.
Amina.
Kurejea ni kutubu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutakapoingilia kipengele cha toba tutaangalia mambo haya kwa undani.
Amen.
Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Matendo 3:19. Biblia inasema hapa. Biblia inasema hapa Matendo 3:19. Oh, yeah. Tubuni basi mrejee. Amen.
Amen.
Tubuni mrejee. Amen.
Amen.
Kuna mahali mliacha njia.
Kweli.
Sasa tubuni kwa kurejea.
Amen.
Tubuni mrejee kwenye njia ili dhambi zenu zifutwe. Kumbe dhambi inafutwa unapotubu na kurejea kwenye njia.
Amen. Amen.
Na njia walikuwa ni mitume. Ndio walikuwa wajenzi wakuu wa msingi wa Ukristo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tubuni mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo kutubu ni kurejea kwenye mstari.
Amen.
Tutaingilia baadaye kidogo. Nataka tukukuonyesha jambo moja anaposema nirudie, manake mrejee. Kurejea kwenye njia. Na njia, Yesu Kristo ndiye njia, na Yesu alikuwa ni neno.
Amen.
Na yeye kama neno alijifunua kwa mitume. Kwa mitume wakamnena na akachapishwa kwenye Biblia hii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa unapokataa neno alilolinena Paulo, unakataa Yesu aliyenenwa kwenye kinywa cha Paulo.
Amen. Hiyo ni kweli.
Unapokataa neno alilolinena Petro, unakataa Yesu aliyenenwa na kinywa cha Petro.
Amen.
Ni Mungu alikuwa akijinena mwenyewe kupitia vinywa hivi ambavyo ni mitume na manabii.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini Mungu anataka turudi? Kwa nini Mungu anataka turejee? Malaki 3 mstari wa 7. Malaki 3 mstari wa 7, kwa sababu naenda kwa haraka, mengine ninayo tu hapa moja kwa moja nitayasoma. Malaki 3:7 inasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Hii shida ilikuwa kwa hili taifa la Israeli. Tangu siku za baba zao waligeuka upande. Amen.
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 Waligeuka Na ndipo kanisa lilipo leo, tutathibitisha kwa maandiko.
upande.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Waisraeli wakayaacha maagizo ya Bwana.
Amen.
Wala hamkuyashika. Wakaacha kuyashika mpaka Yesu anapokuja alisema maneno yao. Ukitaka kushuhudia kwamba ni kweli walikuwa wameiacha njia ya Bwana, unaona pale katika Mathayo sura ile ya 15 na mstari ule wa 8, ndugu msikilizaji, Biblia inasema watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ni Yesu akinukuu unabii wa Isaya kwa Wayahudi.
Amen.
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 Kwamba wameiacha mafundisho yake, wakageukia mafundisho ya wanadamu. Na Yesu aliwakuta wakiendelea nayo kama ambavyo Malaki 3:7 inavyosema hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mkayaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Amen.
Lakini mwasema turudi kwa namna gani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutaona namna gani tunarudi tunapoendelea. Kwa hiyo utaona Israeli waliacha mafundisho ya Bwana wakajibunia mafundisho yao wenyewe. Amen.
Na Mungu akawaacha. Kwa sababu ukileta tu kitu chochote kisicho neno, Mungu anaruka anaenda.
Amen.
Hawezi kuvumilia. Uhai wa Mungu unakuacha na unakuwa mfu kuanzia hapo.
Amen.
Ila una jina la kuwa hai kwa sababu unajiita kanisa fulani, dhehebu fulani, unabaki tu na hilo jina, lakini nguvu za Yesu Kristo zinakuacha kwa sababu zenyewe hukaa kwenye neno.
Amen.
Unapoliacha neno unamwacha Kristo.
Amen.
Kristo anabaki pembeni, unabaki peke yako.
Amen.
Na ndio maana leo makanisa hayana nguvu za Mungu, hayana madhihirisho kama ilivyokuwa siku za mitume.
Hiyo ni kweli.
Tubuni mrudi ama mtaangamia. Huo ndio ujumbe wangu jioni hii.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tumeyaacha maagizo ya baba zetu mitume ambayo ni neno la Mungu. Mungu hawezi kunena bila kupata mwili, msikilizaji.
Amen.
Lazima nikueleze tu ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nasikia wengi hata tunapowahubiri ukweli huu wanasema hatuwezi kumsikiliza Paulo, hatuwezi kumsikiliza Petro, tunamsikiliza Yesu. Hawaelewi Yesu ananenaje neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu ni roho. Bila mwili hana kinywa cha kunena. Na ndio maana Biblia nzima ni neno la Mungu.
Amen.
Lakini alilinena kupitia manabii.
Amen.
Alilinena kupitia mitume.
Amen.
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 Amen. Na si tu alinena, alikuwa akijinena mwenyewe. Kwa sababu Biblia ni neno la Mungu katika umbo la herufi. Hizi herufi ni Kristo ameprintiwa katika umbo hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa unapokataa kumsikiliza Petro, umekataa kusikiliza Yesu. Yesu alisema anayewapokea ninyi ananipokea mimi. Anayewakataa ninyi, anawaambia mitume, ananikataa mimi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tumeacha maagizo ya baba zetu mitume waliopewa na Bwana mwenyewe. Maana aliwaambia mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Kwa Yesu aliwapa mitume maagizo. Hakuwahi kukupa wewe msikilizaji, hakuwahi kunipa mimi ndugu Baraka. Hapana, aliwapa kina Petro, aliwapa kina Paulo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tutayapata kwao. Amina.
Kweli kweli.
Kwa na sisi tumeyaacha maagizo ya baba zetu mitume ambayo ni neno, tukasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani waliofanyika miili ndani ya wahubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama ambavyo Mungu hawezi kufanya kazi bila mwili, shetani naye hawezi kufanya kazi bila mwili, ndugu msikilizaji.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ili shetani atukane matusi inabidi avae mwili.
Kweli.
Ili aibe inabidi avae mwili.
Amen.
Amina.
Amina.
Mungu naye ili aponye ahubiri injili inabidi avae mwili. Kwa shetani wala Mungu hawana madhara pasipo mwili.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa utaona Biblia ilitabiri nyakati za mwisho watu wangejitenga na imani. Ngoja tusome Biblia kidogo hapo. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Sikiliza kile Biblia inasema. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho. Amen. Ni nyakati gani hizo?
Za mwisho, za mwisho.
Za mwisho.
Amen.
Hizi tunazoishi. Ndivyo Biblia inasema hapo.
Amen.
Ya Roho ananena wazi. Ilikuwa ni miaka 2000 huko nyuma. Paulo akiwa nabii aliona hali ya mambo ya wakati huu wa mwisho.
Amen.
Akapiga kelele na kusema, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Amen.
Watajitenga na imani.
Amen.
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 Nilishahubiri somo hilo hapa redioni. Mungu ana imani moja tu.
Amen.
Kuna maimani mengi leo. Kuna imani nyingi sana. Sijui kuna madhehebu karibu 4500 duniani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kila dhehebu ni imani. Kila dhehebu ni imani.
Lakini Mungu ana imani moja tu.
Amen.
Na imani hiyo aliwakabidhi watakatifu ambao ni mitume.
Amen.
Yuda 1:3 inathibitisha jambo hilo.
Amen.
Msiache kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
Amen.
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 Kwa hiyo upasi kushindania imani nyingine.
Amen.
Inabidi uijue ni imani gani mitume walikabidhiwa ndipo uweze kuishindania.
Amen.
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 Sasa Paulo akiwa nabii aliona watu katika siku za mwisho wangejitenga na hiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
Amen. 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 Amen.
Watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni ajabu.
Amen.
Ni ajabu sana kwamba eti shetani ana mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema hapa jamani kwamba shetani ana mafundisho.
Amen. Amen.
Alafu watu wanafikiri tunaposema fundisho la shetani itakuwa wote ni ushetani mweusi ti. Hapana.
Amen.
Edeni haikuwa ushetani mweusi ti.
Amen.
Hawa aliambiwa ukweli 99%.
Amen.
Shetani akaongeza pointi moja tu pale kumuondoa kwenye neno.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa wanaposema mafundisho ya mashetani ni ukweli uliopindishwa.
Amen.
Ni ukweli uliopotoka kutoka ule wa asili
Amen.
Amen.
waliokuwa nao mitume.
Amen.
Ni injili iliyokengeuka kutoka ile waliokuwa nayo kina Paulo.
Amen. Amen.
Ndicho Paulo aliona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utaona roho zingekuja na kufanyika mwili ndani ya wahubiri.
Amen. Amen. Amina.
Kwa sababu shetani hafanyi kazi bila mwili.
Amina.
Hiki ndicho Paulo anasema hapa.
Amina.
Zingefanyika mwili ndani ya wahubiri wa Biblia.
Amina. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuhubiri Biblia sio kigezo cha kuwa mzuri, sio kigezo cha kuwa wa Mungu.
Ni kweli. Amen.
Shetani alishika Biblia mpaka kwa Yesu mwenyewe.
Amen.
Akamwambia imeandikwa.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa shetani hashindi kunukuu maandiko.
Amen.
Swala ni ufunuo. Shetani hawezi kuwa na ufunuo wa maandiko kwa sababu ufunuo ni Kristo.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo unaona moja kwa moja na sisi tumeacha ile imani ya mitume, tumeacha maagizo ya mitume na kugeukia hizi roho zilizofanyika mwili ndani ya, na zilipofanyika mwili ndipo zinaleta fundisho.
Amen. Amina. Ni kweli.
Shetani hawezi leta fundisho duniani mpaka apate mwili.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kisha afanyike mwili ndani ya mwili huo ndipo aweze kulileta fundisho.
Amina. Amina.
Amen.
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 Na mimi hapa msikilizaji sikupigi.
Amina.
Nampiga huyu shetani huyu aliyeleta ili fundisho hili.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Na niko makini kumpiga ili nisikuumize wewe, nimiminie risasi moja kwa moja yeye mpaka afe ndani yako, wewe upate kuokolewa.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Unajua unapompiga, unapomtoa mtu mdudu usimuumize.
Amina.
Amen.
Amina.
Shughulika tu na mdudu, afu mwache mtu salama.
Amina.
Amen.
Na mimi ndicho nachofanya, nikuache wewe salama, ila nimtungue huyu jamaa anayening'inia ndani yako, ambaye amejificha katika upepo kama pepo la kidini kwenye moyo wako.
Amina. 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 Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa tuko hapa na nuru yenye nguvu sana, inaitwa nuru ya jioni, itakayomulika mpaka we mwenyewe umuone.
Amen. Amina.
Amina.
Hapo hapo ulipoketi msikilizaji, utamuona shetani amelala rangi gani, na utagundua huyu hapa.
Amina. Amina. Amen.
Sasa kazi kwako kumwepuka au kumkumbatia akuue.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu unaona sasa Paulo aliona jambo hilo kwamba tungeacha mafundisho ya Mungu waliokabidhiwa mitume na kugeuki na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Na matokeo yake badala ya kuendelea kiroho tungejikuta tuko chini ya laana ya Wagalatia 1 mstari wa 8 na wa 9.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wagalatia 1:8 na 9.
Amen.
Ni laana kuacha mafundisho ya mitume. Naomba niiongee kwa herufi kubwa.
Amen.
Ningeweza na kuibold kabisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee ndugu yangu Wagalatia 1:8 na 9.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Labda anzia 6.
Nianzie 6.
Naam.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Komea hapo kwanza.
Amen.
Paulo, watu walianza kuiacha injili ya mitume tangu mitume wenyewe wakiwa hai, wanapumua.
Amen. Amina. Amina.
Paulo anawaambia hapa hawa ndugu wa Galatia na wadada, kulikuwa na shida kwenye hilo kanisa, mnaanza kumwacha upesi hivi Kristo aliyewaita na kuigeukia injili ya namna nyingine.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Mstari wa 7. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Ndiyo. Wako watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Amina. Lakini mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amina.
Ijapokuwa sisi, yani kama na wao wangekengeuka, wakaacha injili yao ya kwanza waliohubiri watu, na kuwaletea injili nyingine, au aje malaika Gabrieli, au yeyote kutoka mbinguni, awahubiri injili nyingine, tofauti na hii waliohubiri mitume, na afanyeje?
Amen. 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 Amen.
Nasema na alaaniwe.
Alaaniwe. Amina.
Amen.
Amina.
Kumbe unapaswa kujua injili ya mitume si ya kuchezea, msikilizaji.
Amina.
Si ya kutania, si ya kukiuka.
Amina.
Amen.
Hata kama wewe ni mwanatheolojia mzuri, ni vizuri uwe makini sana.
Amen.
Unaweza kujikuta huko chini ya laana hiyo.
Amina.
Endelea mstari wa 9, anakazia tena.
Mstari wa 9. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa anasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Isipokuwa hiyo tuliowahubiri sisi, sio waliohubiri Yesu.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Tuliohubiri sisi kina Paulo.
Amina.
Walikuwa na hakika wameitoa wapi?
Amen.
Walikuwa na hakika ufunuo huu si wa kwao.
Amen.
Walikuwa na hakika nao mpaka wakaweza kulaani hata malaika.
Amina.
Kama angetoka mbinguni akahubiri tofauti na wao, na alaaniwe.
Amina. Amen.
Na leo wahubiri wengi wanahubiri tofauti na Paulo na hawaoni shida.
Ni kweli. Ni kweli.
Wanaona sawa tu.
Ni kweli.
Wanasema Paulo alikuwa mchukia wanawake. Ngoja tutayafikia baadhi ya mafundisho.
Amina.
Amen.
Amina.
Unaweza kujikuta unatembea chini ya laana ukiwa kanisani.
Amina.
Unatembea chini ya laana ukiwa pasta.
Amina.
Unatembea chini ya laana ukiwa shemasi, ukiwa askofu mkuu.
Amina. Amina.
Unatembea chini ya laana na hujui, kwa sababu maandiko yanaweka wazi hapa.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Sasa hebu tuone baadhi ya mafundisho yao.
Amen. Amina.
Amen.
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 Amina.
Baadhi ya mambo mitume walihubiri ambayo Paulo alisema mkihubiri mengine zaidi ya hayo sisi tuliohubiri mlaaniwe.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sio mimi na laani, siko hapa kulaani, ni neno limeshalaani tayari.
Amina.
Mimi siwezi kulaani.
Amina.
Neno limeshalaani tayari.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa wewe uko huru kubaki chini ya laana ya neno au kutoka kwenye laana hiyo uje kwenye baraka za neno kwa kuachana na mafundisho yaliyo nje na kina Paulo.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu tuone baadhi ya mafundisho hayo.
Amen.
Tunaanzia pale pale Timotheo wa kwanza sura ya 4. Hebu tuone tu baadhi kama mafundisho matano hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuyathibitishe kwa maandiko. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Labda tuanzie sasa wa pili, maana wa kwanza tumeusoma.
Amen.
Labda anza tu wa kwanza kuweka msingi fulani. Roho
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Naam. Mafundisho ya mashetani. Anaanza kuainisha sasa mstari unaofuata.
Amen.
Baadhi ya mafundisho hayo ya mashetani.
Amen. Amen.
Sikiliza mstari wa pili.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Fundisho la kwanza, kuwazuia watu wasioe. Hii ni Bible.
Amina.
Pastor Baraka anayesema.
Amina.
Tunasoma Biblia hapa.
Amina.
Wala haihitaji fasiri.
Amina.
Imeshajifasiri tayari.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Fundisho la kwanza ni kuwazuia watu wasioe.
Wasioe.
Je, niulize, hizo imani si ziko kwenye mitaa yetu?
Zipo.
Amen, zipo.
Si ziko kwenye makanisa?
Zipo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Roho wa Mungu ndani ya Paulo anasema ni mafundisho ya mashetani.
Amina.
Hii ni Bible tunasoma hapa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi sitayapaka rangi, inabidi niyafunue wazi uyaone mwenyewe msikilizaji, na ufanye marejeo, utubu.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakiwazuia watu wasioe.
Wasioe.
Na jingine,
Na kuwaamuru wajiepushe na vyakula.
Fundisho jingine Ni kuwaamuru watu wajiepushe na vyakula.
Amen. Amen. Na vyakula.
Haya mafundisho si yapo kwenye mitaa yetu.
Amina. Yapo.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Uhitaji hata kwenda chuo cha Biblia kusoma
Amen.
Amina.
kuelewa kwamba ni mafundisho ya mashetani.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen, amen.
Biblia inaongea waziwazi kweupe mapema na jua linawaka hapa.
Amina.
Amen. Hiyo ni kweli. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Fundisho la kwanza, wafundisha watu wasioe.
Amina. Amina.
Fundisho la pili, kuwazuia watu wasile baadhi ya
Amina.
Ya vyakula.
Ya vyakula.
vyakula.
Amina.
Na yapo.
Amina.
Paulo aliyaona mafundisho ya miaka 2000
Amina. Amina.
Amen.
kule nyuma na
Amina.
Amen.
yakaandikwa kwenye Biblia hii
Amina.
Amen.
takatifu kutuonya.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sijali mtu analielezea vizuri jinsi gani, lakini bado Biblia inasema ni la shetani.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lilikuwa sahihi wakati wa Musa.
Amina.
Baada ya Kristo kunishaelezea mambo haya.
Amina.
Amen. Endelea kusoma mpendwa.
Amina. Ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ya, Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani
Kwa shukurani.
Shukrani.
Amina.
na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Na imani kuijua hiyo kweli.
Kweli.
Mstari wa 4.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu.
Ni kizuri.
Bwana abariki sana.
Amina.
Amen.
Na sidhani kama kuna kiumbe cha mwanadamu au shetani aliwahi kuumba kimoja.
Hapana.
Hapana.
Amina.
Kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ya.
Wala hakuna cha kukataliwa.
Wala hakuna cha kukataliwa.
Kukataliwa.
Hii
Amina.
Amen.
ni Bible tunasoma hapa
Amina.
Amina.
msikilizaji.
Kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa Amen.
Kama naam. Oh, ngoja kwanza hapo.
Amen.
Amina.
Amen.
Kumbe kilikuwaga najisi wakati mmoja, neno la Mungu likakitakasa.
Amina. Takasa. Amina.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Amen.
Kilikuwaga najisi wakati wa Musa, neno la Mungu likafanyika mwili.
Amina. Mwili.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndani ya utu wa Yesu Kristo likatakasa.
Amina. Amina.
Sasa ngoja kwanza, ngoja tuone lilipokitakasa kidogo hapa.
Amina.
Bwana bariki sana.
Amina.
Ya, tuko makini kusaidia msikilizaji kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Kama unapotea upotee mwenyewe, lakini usikie ukweli.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Ya, wa Marko sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 19 hapa na kushuka chini.
Amina. Amina.
Hebu soma.
Nitasoma. Kwa sababu
Labda tuanzie wa 17.
17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamkufahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi.
Kilicho nje ya mtu Agano la Kale kilimtia unajisi kilipomuingia tumboni,
Amen. Unajisi. Amina. Amina.
Amen.
lakini Agano Jipya hakimtii tena.
Amen. Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Na aliyeagiza Torati ndiye huyu huyu sasa kafanyika mwili, ndiye anayesema haya.
Huyu huyo fanyika mwili. Amina. Amina.
Amen.
Hakiwezi kumtia unajisi. Mstari wa 19, kwa sababu hakimwingii moyoni.
Hakiwezi kumtia unajisi kwa sababu hakimwingii moyoni.
Amen. Hakimwingii moyoni.
Moyoni.
Amina.
Amen.
Ila tumboni tu.
Kumbe unajisi uko moyoni, sio tumboni.
Amina. Amina.
Amen.
Agano la Kale ulikuwa mwilini, ndio maana ilibidi wanawe wajitakase, kwa sababu Roho wa Mungu hakuwa anashughulika na nafsi wakati huo, alikuwa anashughulika na miili.
Amen. Amina. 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 Amina.
Amen.
Lakini Agano Jipya, damu ya Yesu iliondoa dhambi kwenye moyo.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Sasa Roho wa Mungu anashughulika na moyo.
Na moyo. Amina.
Kwa leo hii unajisi uko ndani ya
Ya
Na moyo.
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 Amina.
Kwa unajisi unapokuwa kwenye moyo ule wa mwili sasa hauna kazi,
Amina. Kazi. Amina.
Amen.
hauna madhara.
Amina.
Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo hapa.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Ila tumboni
Ila tumboni tu. Kisha chatoka kwenda chooni.
Chatoka kwenda chooni.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Amen. Haleluya.
Amina.
Amen.
Huyo ndiye neno Paulo
Amina.
Amen. Amen.
anayemsema pale kwamba kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Amina. Hivi takasa vyakula vyote.
Yote.
Amina.
Na nafikiri msikilizaji, huwa haufuagi nguo safi, unafua nguo chafu.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Na Yesu asingetakasa vilivyo safi, alitakasa vyote vilivyokuwa najisi.
Safi. Amina. Takasa najisi. Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunaweza tukaweka maelezo mengi, lakini neno halitabadilika,
Amen. Amina.
Amen.
litabaki hivyo milele.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo utaona kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Vyote
Amina.
Amen. Na kula sema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la nani?
Amina. Na neno la Mungu.
Na neno la Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Amen.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Amen. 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 Amen.
Kwa alipofanyika mwili alivitakasa vyakula
Amen.
Amen.
vyote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ni Bible.
Amen.
Na kwa kuomba.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa pia tunapoomba tunavitakasa vyakula.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hayo ni baadhi ya maagizo ya mitume.
Amen. Amina.
Hicho ni kitu Paulo anatuandikia kwenye Biblia hii.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu tuone mafundisho mengine.
Amina.
Mafundisho mengine ambayo ni maagizo ya wanadamu ambayo tunayo siku hizi.
Amina. Amen.
Fundisho jingine ambalo mitume hawakuwahi kuliagiza ni wanawake kuhubiri.
Amina.
Nimeshaligusa sana hili.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lakini kwa sababu tunachukua nani hapa, hebu niligusie tena.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu twende Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 mpaka 38.
Amina.
Wanawake hawakuruhusiwa na mitume kuhubiri, yani kufundisha, wala kuwa wachungaji, wala kuwa mashemasi katika makanisa.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Ukisikia fundisho linakwambia mwanamke unaweza kuhubiri, hili ni fundisho la mashetani.
Shetani. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Na nimesema shetani anachukua neno kidogo na uongo kidogo.
Amina. Amina.
Sasa tuko hapa kukuonyesha yale neno linasema.
Amina.
Ili ujue uongo uko wapi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu tusome sasa hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33.
Amina. Tasoma kwa jina la Bwana.
Naam.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Ngoja kwanza.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kama ilivyo kwenye makanisa yote ya watakatifu.
Amina.
Na makanisa hayo yalikuwa Galatia, Waefeso, Filipi, amen, Wathesalonike, makanisa yote kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Amina. Amina. Amina.
Wa Agano Jipya.
Amina.
Hii si Torati tunasoma, kuna wengine wanasema ilikuwa ni Torati hiyo, sio Agano Jipya. Wakorintho ni kitabu cha Agano Jipya.
Amina.
Yesu ameshakufa, amesulubiwa, amepaa, na bado hili neno halijabadilika, ndio Paulo analotuambia hapa.
Amina. Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kama ilivyo katika makanisa yote
ya watakatifu. 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Kina nani?
Wanawake.
Sio vijana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wanawake Na wafanyeje?
Amen. Na wanyamaze katika kanisa.
Sijui kama wanasikia hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na wanyamaze katika kanisa.
Amina. Maana hawana ruhusa kunena bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Amen.
Amina.
Bible tamu.
Amina.
Bible nzuri.
Amen.
Ukiisoma vile inasema.
Amina.
Haihitaji fasiri, imeshajifasiri.
Amina.
Wanawake wanyamaze katika kanisa.
Amina.
Maana hawana ruhusa kunena.
Amina.
Bali wafanyeje?
Watii Torati nayo.
kama isemavyo Anaposema kama isemavyo, manake Torati na yenyewe ilisemaga hivyo.
Amina.
Na Agano Jipya nalo linasema pia.
Amina.
Wanyamaze kama ilivyosema Torati.
Amina.
Inaunga mkono Torati.
Amina.
Amen.
Amina.
Damu ya Yesu haikuweka uhuru wa ubiri wanawake.
Amina.
Ni kweli Biblia ilisema tunanyweshwa roho mmoja.
Amina.
Sisi sote ni mmoja katika Kristo.
Amina.
Maandiko yoyote yapo.
Amina.
Ni sahihi.
Amina.
Lakini huyo roho tuliyenywesha aligawa majukumu.
Amina.
Kuna majukumu aliwapa wanawake, kuna majukumu akawapa wanaume.
Amen. Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Na ndio maana anasema wanyamaze kama isemavyo Kwenye Torati huoni kuhani mwanamke.
Torati. Amina.
Hata maandiko yanasema ukuhani walipewa wana wa Lawi, si binti za Lawi.
Amen. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Ni wana wa kiume.
Amina.
Utaona kuhani anaitwa Magdalena.
Amen.
Utaona kuhani hata wanasema Esther sijui alikuwa mhubiri. Ni uongo wa shetani.
Amina.
Ni mara gani Esther aliwahi kwenda kuhubiri? Au Debora?
Amen.
Au Miriam?
Amen.
Au nani? Amen.
Amina.
Nataka kukwambia ndugu msikilizaji, mimi ni Yohana Mbatizaji kaingia redioni leo.
Amina.
Kukueleza ukweli.
Amina.
Yohana hakupatana kwenye neno.
Amina.
Aliweza kuwaita watu enyi uzao wa nyoka.
Haleluya.
Nani aliyowaonya?
Amen.
Sasa nisiende huko. Bwana abariki.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amina.
Hapa ni kwenye media, tuko hapa kusaidiana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunaona katika Biblia wanawake hawajawahi kusimama.
Amen. Amen.
Utaona Debora mimbarani.
Amen.
Utaona Miriam madhabahuni akisoma gombo.
Amina.
Utaona Hulda.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen. Na ndio maana Paulo aliwajua kina Miriam kuliko wewe msikilizaji.
Amina. Amina.
Aliwajua kina Miriam, alijua huo unabii wa Yoeli 2 kwamba wanawake watatabiri.
Amina. Amina.
Na hata ukusema watahubiri.
Amina.
Haikusema watafundisha, ilisema watatabiri.
Amen. Watatabiri.
Amen.
Na wanatabiri.
Amina. Amina.
Tunao hata hapo kanisani wanatabiri vizuri, ila mimbarani marufuku.
Amina. Amina.
Neno limekataa.
Amina.
Amen.
Kutabiri ni kunena chini ya uvuvio.
Ndio.
Bwana asema hivi, kuna tatizo fulani.
Amina. Amina.
Hiyo Biblia inaruhusu, lakini kusimama kushika Biblia kufundisha, neno limekataa.
Amina. Amen. Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Endelea kusoma.
35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Good. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Oh my God.
Amina.
Ni aibu
Amina.
Amen.
mwanamke kunena katika kanisa.
Amen. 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 Amina.
Huwezi ukalibadilisha hilo andiko.
Amen.
Ni kweli.
Amen.
Huwezi ukalifuta.
Amina.
Na siku ya hukumu utasimama nalo
Amina.
Amen.
kutoa jawabu.
Amina.
Amen.
Utajibu.
Amina.
Na hii sheria ya Mungu ndio utakayokumbana nayo, ewe mhubiri mwanamke.
Amina. Kweli.
Amen.
Amina,
Amina.
Amen.
amina.
Amen.
Ewe mchungaji unayehalalisha wahubiri wanawake, utakutana na hilo andiko hukumuni.
Amina.
Amen.
Ninakwambia hivi, na ninashukuru sikio lako jioni hii limesikia.
Amina. Amina.
Amen.
Nashukuru Mungu kwamba umefungulia station hii.
Amen.
Mwambie na jirani yako neno linavyosema.
Amina.
Ni aibu
Amen.
Amen.
wanawake kunena katika kanisa.
Katika kanisa.
Amina.
Amen.
Haikuwa desturi ya makanisa ya mitume Paulo anaongea pale.
Mm.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Malizia ndugu.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Swali sasa, ninyi wahubiri wanawake, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Amen. Amen.
Paulo hakuwa nalo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Au lilikuwa Korinto tu, makanisa mengine hayakuwa? Korinto ndio ilikuwa shida, kwa sababu wanawake wa Korinto walitoka kuwa makuhani wa Mungu Diana, waliokotaga sanamu ya Diana, ndugu Nyimbi.
Amen. Diana. Amina. Diana. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Wakaokota ile sanamu mfukweni mabahari, ilikuwa ni jiwe fulani lenye matiti.
Amina. Matiti. Amen.
Kwa wakasema, Mungu ni mwanamke,
Mm.
Mwanamke. Amen.
ona sasa ametutumia sanamu yake hii.
Amen.
Kwa wakaanza kujenga hekalu la Diana, na ukienda katika historia utaona mambo hayo. Sasa baadhi ya, kwa sababu Mungu alikuwa mwanamke kwao, kabidi awe na makuhani wa kike kwenye makanisa.
Amen. Amina.
Sorry, kwenye hizo imani zao za sanamu.
Amina.
Amen.
Sasa Paulo akaingia na injili, wakaisikia injili ya Paulo, wakaja kwa Kristo.
Amina. Amina.
Amen.
Walipokuja kwa Kristo, Paulo akiwa hayupo, na wao akasema, si kule mbona tulikuwa tunahubiri.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Kule mbona tulikuwa tunatoa hotuba, hata hapa tunaweza.
Amina. Kweli.
Amina.
Amina.
Ndipo waraka ukamfikia Paulo. Ukienda kwenye maktaba nzuri utazikuta mpaka hizo nyaraka ambazo Wakorinto walimwandikia Paulo, na hapa Paulo anajibu, je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Amina. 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 Mungu kwenu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana kote huku haiko hivyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Anawauliza hao Wakorinto, neno la Mungu lilitoka kwenu peke yenu na kuwafikia ninyi peke yenu?
Walinzi la Mungu lilitoka kwenu. Amen. Amina. Ninyi peke yenu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Alafu mtu
Au kuwafikia ninyi peke yenu. 37. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ni niliyowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Mimi nilifikiri maagizo ya Paulo.
Amen.
Hapana.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Amen.
Nilifikiri ni maagizo ya Paulo kwamba Paulo alikuwa mchukia wanawake ndio maana akaagiza hivyo, au kwamba wanawake wa Korinto walikuwa hawana adabu kama wanatheolojia wanavyotuambia leo kwamba wanawake wa Korinto walikuwa hawana adabu, muda wa ibada wanasukana.
Hapana. Ni maagizo ya Bwana. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndivyo wanatheolojia wanavyotuambia, vipofu kabisa.
Amen. Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Lakini neno liko wazi, neno liko kama utapotea msikilizaji, utapotea mwenyewe.
Amina. Wazi. Amen. Amina.
Naheshimu wanatheolojia, naheshimu wahubiri, lakini kazi kubwa ni neno.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Neno linasemaje?
Amen.
Amina.
We mhubiri, neno linasemaje?
Amina.
Sawa, unaweza ukalipaka mafuta vizuri ukafaulu kuwadanganya, lakini siku ya hukumu utajibu nini?
Ni kweli. Amen. Amen.
Wakati huyo hakimu mkuu atakaposimama na andiko hili kukuuliza, utatoa jawabu gani?
Amina. Amina. Ni kweli.
Anaposema Paulo hapa, mtu akijiona kuwa ni nabii
Amen. Bwana kuwa ni nabii
Mm.
ama mtu wa rohoni, kama wanavyojiona leo kuwa ni mitume, kuwa ni manabii, kuwa ni wahubiri wakubwa, watu wa kiroho.
rohoni. Amen. Ni kweli. Ni kweli. Nabii. Amen. Ni kweli.
Paulo anasema ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo
Amen. Kia. Amen.
Ya Bwana.
ya Bwana.
Amen.
Amina.
Sasa kama Bwana aliagiza Korinto, anaagiza Mindu,
Amina. Amina.
Mm.
anaagiza Morogoro mjini,
Morogoro. Amina.
Amen.
anaagiza Ulaya.
Amina.
Mm.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Kama ambavyo sheria ya nani Rais Samia akiwa Mwanza akitaja kitu kiwe sheria, nchi nzima inabidi ikifuate.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Na Yesu Kristo ni mfalme mkuu.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa huwezi kulibadilisha neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Amina.
Muda nao unakimbia kweli kweli.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini naamini message sent And delivered.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanawake hawaruhusi. Labda twende tusome tena Timotheo wa kwanza tu tunapomalizia, tuishie tu fundisho hilo la wanawake. Wiki ijayo tutaendelea na mengine. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, turuke twende wa 12 mpaka wa 14. Bwana wabariki sana. Amen. Msikilizaji, Mungu akubariki kwa kusikiliza Nuru ya Jioni. Hiyo ndio nuru Bwana.
Amina.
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 Ehe, mstari wa 8. Basi nataka
Mstari wa 8.
Naam.
Timotheo wa pili.
Wa kwanza. Labda nitasoma mwenyewe, nimeshaipata hapa.
Wa pili.
Basi nataka waume wasalishe kila mahali. Watu gani?
Waume.
Na wamejazwa roho na wanawake pia, lakini Mungu anataka waume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Amena.
Twende mstari wa 12. Tuanzie 11. Hebu soma hapo.
11. Amen.
Mwanamke 11. Mstari wa 11.
11.
Naam.
Ambayo kwa ajili Timotheo.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Amina.
Hiyo ni Bible.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Timotheo wa kwanza 2:11 na 12.
Amina.
Bali awe katika utulivu.
Amina.
Unapompa mwanamke ushemasi kanisani, tayari ni mtawala.
Amina. Amina.
Amen.
Kuna wanaume pale, atawatawala tu.
Amina. Kweli.
Unapompa utunza hazina, unapompa uongozi wowote, tayari ni mtawala.
Amen. Amen. Amina.
Unapompa mchungaji, tayari ni mtawala.
Amina.
Na Biblia imesema haruhusiwi kutawala kanisa la Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ni neno limesema.
Amina.
Amen.
Kufundisha mwanaume wala kumtawala mwanamke kazuiwa kwenye kanisa la Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Sizungumzii mambo ya siasa.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Ya, tunazungumza kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Siasa, wanasiasa watajua huko.
Amina.
Sisi tunazungumza kanisa la Mungu.
Mungu. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na inatoa sababu mstari wa 13 na wa 14 kwamba Adam ndiye aliumbwa kwanza, kisha Hawa baadaye.
Kwanza, amina. Amina.
Hiyo ndio sababu ya kwanza.
Amina.
Mstari wa 14 unasema Hawa alidanganywa.
Amina.
Adam hakudanganywa.
Danganywa. Amina.
Sasa aliwaondoa wanawake mimbarani sio Mungu.
Amina.
Ni Hawa.
Amina.
Amen.
Alipoacha kumsikiliza mmewe Adamu akasikiliza nyoka.
Amina.
Mungu akamwambia hutasimama mimbarani kuanzia leo.
Amina.
Na hajawahi kumrudisha mpaka leo.
Amina.
Mungu akubariki msikilizaji.
Amina.
Hebu tukomee hapo kwa siku ya leo.
Amina.
Karibu sana. Kama una maswali basi unaweza sasa, mtangazaji atakuelekeza utaratibu pale.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana, asante kwa kutusikiliza.
Amina.
Tena mavumbi ndani yangu
Ageuze moyo kwa mitume.
Namba yetu ni 0652767010, 0652767010. Hiyo namba ya kutupigia, lakini pia namba ya ujumbe takwenda kuipata kutoka kwa mtumishi hapa 0652767010. Namba ya ujumbe.
Namba ya message kama una ujumbe unataka kutuma, namba ni 0763 555 844, 0763 555 844. Karibu sana msikilizaji, kama una ujumbe unaweza kuutuma kwa namba hiyo, tutaurusha moja kwa moja sasa hivi. Karibu sana, asante kwa kutusikiliza.
Haya, namba yetu ya kutupigia ni 0652767010. Umesikia mengi sana kupitia Nuru ya Jioni, kwa hiyo tunakaribisha. Kama utakuwa na swali unahitaji pia kuzungumza na mtumishi wa Mungu, basi huu ni wakati wako. Lakini kupitia namba hiyo ya ujumbe moja kwa moja utakwenda kuwasiliana naye, lakini pia utakwenda kupata maelezo ya kuweza kufika pale Mindu kanisani kwa mtumishi wa Mungu, na atakupa maelekezo hapo baadaye namna pia kuweza kufika pamoja na ratiba ya ibada. Piga simu kupitia namba 0652 767010. Kipindi hewani ni Nuru ya Jioni, tuko na Pastor Baraka hapa.
Ya, kuna message hapa. Anasema shalom wapendwa, mbarikiwe sana kwa huduma nzuri sana. Huyu ni Fabian. Mungu akubariki sana Fabian.
Kwa kutusikiliza. Mwingine anasema amina, Bwana awabariki.
Amen.
Nafurahia neno la Mungu kwa wakati wa jioni.
Amen. Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Huyu ni Raheli kutoka Magorofani.
Amen.
Mungu akubariki sana Raheli kwa kutusikiliza. Unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako 0763 555844, 0763 555844, 0763 555 844. Karibu sana msikilizaji, tunashukuru kwa kufuatilia kipindi hiki, na kama una maswali pia uwe huru pia. Kama unahitaji maombi, uwe huru pia.
Uliza swali, uliza swali.
Amina.
Yote hayo yanaweza kufanywa hapa.
Inaweza ukawa na swali unatamani kujua wanyama wepi ambao walizuiliwa. Halo, kwenye laini.
Halo.
Habari?
Halo.
Tunakusikia. Habari?
Mzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mnazungumza na Margaret kutoka Masiga.
Margaret, karibu sana.
Asante, nimebarikiwa na neno la leo.
Amen.
Kwa kweli nimefurahia sana neno la leo, yaani kwa kweli imegusa moyo wangu, yaani nimefurahia, moyo wangu umefurahi, yaani nimerukaruka. Mungu awabariki sana kwa neno zuri.
Oho, naona kuna vitu ulikuwa uli ukiamini.
Yaani nimebarikiwa sana hiyo wanawake kuhusu kuwa wahubiri, hiyo kwa kweli si neno.
Sawa, shukrani sana.
Ingawa na mimi pia ni mwanamke, lakini mahali pangu napafahamu, kwa hiyo inanifanya nifurahi zaidi.
Haya bwana.
Barikiwe sana Margaret.
Bwana mtazamo wake.
Amen.
Mtazamo wake. 0652767010, 0652767010. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki cha Nuru ya Jioni. Kwa hiyo unaweza ukashare na sisi kupitia namba hiyo ambayo tunakutajia, lakini pia kuna namba ya ujumbe ambao utakwenda kuwasiliana na mtumishi moja kwa moja pamoja na maelekezo ya kuweza kufika pale kanisani. Nadhani mtumishi, tungetumia fursa ya muda huu.
Yes. Naam, nashukuru sana mtangazaji. Ni kweli ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, hatuko hapa kujionyesha tunajua Biblia kuliko mtu mwingine.
Kweli.
Au kwamba sisi ni wajuvi sana.
Hapana.
Hapana, tunachojaribu tu ni kueleza yale tunaamini katika neno la Mungu.
Amena. Amena.
Mungu ndiye anayetoa ufunuo.
Amena.
Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kuanzisha mashindano kwenye makanisa yenu.
Amena.
Sio lengo langu.
Amena.
Kazi yangu ni kukuonyesha neno, kukuonyesha nuru ambayo nuru ni neno.
Amena. Amena.
Na msikilizaji, pengine siko hapa kuleta vita kwenye makanisa yenu.
Amen. Amena.
Hapa najaribu tu kurudi kwenye kile Paulo kasema, kile Petro kasema, na ndicho Mungu kasema, kwa sababu Paulo na Petro alikuwa kinywa cha Mungu katika siku yetu ya Agano Jipya.
Amena. Amena. Amen. Amena. Amena. Amena.
Sasa msikilizaji, pengine ndio maana nilisema kutubu. Kutubu ni kurudi kwenye kile mitume walichosema.
Amena. Amena.
Kutubu ni kurudi kwenye kile Paulo kafundisha.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa sababu walitumwa na Mungu. Yesu alisema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo ni wao waliotumwa kuja kutuhubiria sisi.
Amena.
Kwa hiyo inabidi tusikilize kitu gani wanatuhubiria na sisi tukifanye.
Amena. Amena.
Basi kwa sababu muda wetu unakimbia, ndugu msikilizaji, huenda ukawa una maswali.
Amen. Amen.
Huenda leo ikakuchanganya kabisa hata uelewi la kufanya.
Kweli.
Kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa labda ni injili mpya, kwa mwingine ameshasoma, mwingine ni mapya, lakini unatamani kusikia zaidi.
Kweli. Amen.
Basi tunapatikana pale Mindu, pale Mindu Morogoro, kule bwawa la Mindu, kule ambako maji yenu mnayokunywa yanatoka.
Amena. Amen. Amen. Amen.
Sisi ndiko tuliko huko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ukitaka kufika Mindu, basi panda tu magari fika mpaka Morogoro mjini hapa.
Amen.
Na uliza soko la Chief Kingalo, soko kuu hapo.
Amen.
Basi utapata bajaji, uliza tu bajaji za Mindu pale sokoni, watu watakuonyesha.
Amen.
Na ukishapata hiyo bajaji, mwambie akushushe kituo kinaitwa Mindu Msikitini.
Amen.
Mindu Msikitini. Ukishashuka tu kwenye kituo utaona bango la kanisa letu hapo kubwa jeupe.
Amen.
Basi fata huo mshale mpaka juu kwenye machimbo ya mchanga ya zamani.
Amen.
Machimbo ya mchanga ya zamani. Juu kabisa utaona kuna machimbo, utaona kama nyumba zote tunaziacha. Sisi tumejitenga peke yetu kulili tuwe huru na Bwana wetu.
Amen.
Kwa hiyo uko huru kuja.
Amen.
Na ukifika hapo utajifunza zaidi.
Amen.
Na una maswali, unahitaji maombezi, una shida, tunapatikana pale.
Amen.
Lakini pia ratiba zetu za ibada pale kanisani zipo Jumamosi.
Amen.
Tuna ibada Jumamosi saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku.
Amen.
Ni maombi.
Na maombezi.
Amen.
Na ibada kwa ujumla kunakuwa na neno pia.
Amen.
Lakini pia Jumapili saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana tunakuwa pia na ibada pale.
Amen. Amen.
Lakini pia Jumatano tunakuwa na ibada pia pale kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12, Jumatano 10 mpaka 12.
Amen.
Jumamosi saa 1 mpaka saa 6 usiku.
Amen.
Na Jumapili saa 3 mpaka saa 7 mchana.
Amen.
Lakini Jumanne pia tunakuwa na ibada za nyumba kwa nyumba, zile ambazo mitume walizokuwa nazo, basi huwa pia tunakuwa nazo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunakukaribisha ukihitaji kufika, namba yangu ni 0763 55 58 44, 0763 55 44, 55 58 44, samahani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi labda baada ya kusema hayo, kuna messages zinaingia hapa. Mungu awabariki mnaozituma, lakini muda wetu umekwenda. Hebu tuinamishe vichwa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na dunia.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya saa hii ambayo ulitujalia kunena neno lako kwa watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Hatuko hapa kujionyesha tunavyojua mengi.
Kweli Bwana.
Tuko hapa kwa unyenyekevu na kicho.
Amen.
Lakini hatuwezi kama Paulo alivyosema, hatuwezi kunyamaza kunena yale tuliyoyaona na kusikia katika neno lako Bwana.
Amen. Amen. Amina Bwana.
Naomba umbariki msikilizaji ambaye amesikiliza ujumbe huu.
Amina. Amen.
Jalia Bwana, hebu Roho wa Mungu aendelee kuyafunua haya ndani yake, ya kwamba si maagizo ya wanadamu, ni neno lako Bwana.
Amina. Ni kweli. Amina Bwana.
Naomba bariki redio hii kwa kazi kubwa wanafanya.
Amina.
Na bariki hata vipindi vingine vitakavyoendelea kuanzia saa hii.
Amina Bwana
Uwatumie tu watumishi wako vile unavyotaka kusaidia hizi nafsi ambazo zinakupenda na zinataka kufika mbinguni.
Amina Bwana Yesu.
Kama msikilizaji ni mgonjwa, jalia uponyaji, aponywe saa hii.
Amina Bwana. Amina Bwana Yesu. Amina.
Kama ni mwenye dhambi, jalia wokovu uanze ndani yake.
Amina.
Na kwa kuwa Mungu tunaamini utafanya hayo, asante kwa kuwa umesikia na utatenda, katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana msikilizaji, tukutane Alhamisi ijayo muda na wakati kama wa leo.